Ni mwendelezo wa habari za kimataifa kutokea bara la Ulaya kuhusu mzozo wa kivita baina ya Urusi na Ukraine, ambapo AyoTV tumekuwa tukiangazia juu ya mzozo wa kivita baina ya Urusi na Ukraine, ambapo ikiwa ni Machi 16 mwaka 2022, milipuko imesikika katika mji mkuu wa Kiev asubuhi kulingana na ripoti za mitandao ya kijamii. Hata hivyo, huduma za dharura za jiji hilo kwa sasa zimebainisha kuwa jengo la makazi la ghorofa 12 katika wilaya ya Shevchenko lilipigwa na makombora ya Urusi mwendo wa saa 12:30 asubuhi. Jengo jirani la ghorofa 9 pia liliharibiwa na mamlaka zikathibitisha juu ya hilo. Wameongeza kuwa pia katika taarifa yao ya kwamba watu wawili wamejeruhiwa na 35 wamehamishwa kutoka katika jengo hilo, huku moto huo ukizimwa saa 1:45 asubuhi, na waokoaji sasa wanatafuta pengine kama kuna manusura katika majengo hayo. Video ambazo zimesambazwa mapema kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha moshi mkubwa ukifuka angani kutoka katika majengo hayo. Wakazi wa jiji hilo wamesalia majumbani mwao, wengine wakijificha, huku kukiwa na amri ya kutotoka nje ya siku mbili. Maafisa wameonya kuwa ni wakati mgumu na hatari kwa mji huo mkuu. Ni taarifa kutokea huko Ukraine juu ya mzozo wa kivita baina ya Ukraine na Urusi, ambapo tayari taarifa imetolewa juu ya majengo mawili kushambuliwa, huku amri ikitoka kwamba wakazi wasalie katika majumba yao, na hali ya hatari imetangazwa zaidi ya kwamba haiko sawa kutokana na mashambulizi ya Urusi katika nchi hiyo na mji huo mkuu wa Kiev. Itakumbukwa pia wakati hayo yakitokea, viongozi watatu wa eneo la Ulaya Mashariki wamekutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika mji mkuu uliozingirwa wa Kiev kuonyesha mshikamano wao na taifa hilo, huku vikosi vya Urusi vikiongeza mashambulizi kwa kuingia ndani zaidi ya mji huo. Viongozi hao watatu ni mawaziri wakuu wa Poland, Jamhuri ya Czech na Slovenia ambao walisafiri kwa kutumia treni hadi kuingia katika jiji hilo. Waziri Mkuu wa Poland Mateusz amesambaza picha katika mitandao ya kijamii zikimwonyesha akiwa katika mji wa Kiev, huku kukiwa na marufuku ya kutotoka nje ya mji wa Kiev. Rais Zelensky amekuwa mwenyeji wa mawaziri wakuu hao, ikiwa ni ziara ya kwanza ya viongozi wa kigeni katika mji huo tangu uvamizi wa Urusi. Katika eneo la kusini mwa Ukraine, ofisi ya rais imeripoti ya kwamba mafanikio ya kibinadamu baada ya wakazi wapatao 20,000 kuhamishwa kutoka mji mkuu wa bandari uliozingirwa na Mariupol, ambako kuna ukosefu mkubwa wa vyakula, maji pamoja na dawa. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Natumika Ndaba mchanganya picha Edwin TZA.